Audio Jungle. Audio Jungle.
Hizi habari za saizi. Tuko hapa kwa siku ya leo kujaribu kuweza kuongea mawili matatu kuhusu dada yetu Riziki ambayo unaona tuko hapa kwenye makaburi Malaloni. Kujaribu kuongea na jamii na rafiki na ndugu, kujaribu kuongea jinsi alivyokuwa maisha yake, alikuwa vipi na alikuwa anafanya nini na ameacha pengo gani katika mchango wa jamii, familia. Kwa hiyo niko hapa na kijana Eva, na kijana unaitwa nani?
Oh, kwa majina naitwa Selemani almaarufu COMT.
Okay. Eva anasema mti, pole sana kwa msiba ambao umetokea kwa siku ya leo.
Ndiyo, tumeshapoa.
Ndio. Huyu dada ambaye ametuacha hapa, dada Riziki, alikuwa nani wako au alikuwa nani katika jamii hii ya wa Kongo au wa jamii ya watu wa Marekani hapa kwetu Lexington, hapa kwetu Louisville, Kentucky?
Ndiyo, huyu dada alikuwa mtu mzuri katika nchi yetu ya Louisville, hapa kwetu Louisville.
Ndio. Ndio.
Hususan sana kwa timu yetu ya Umoja FC.
Ndio.
Kipindi tulichoanza timu yetu ya Umoja FC tulianza mwaka wa 2020.
Ndio. Ndio.
Tulikuwa naye,
Amekuwa ni mkongwe kabisa kwa timu.
ndio tulikuwa naye mpaka sasa.
Ndio. Ndio.
Kipindi magonjwa alianza kumkamata ndo akaanza achana na timu, yeah.
Ndio. Ndio. Kipindi magonjwa yanamkamata au yalimwanza, mlipopata habari ya kupa, kwa hiyo yeye anaanza kuumwa, nyie kama vile wana Umoja FC mlichukua juhudi gani la kuweza kujua tufanye kipi au tuanze na kitu gani?
Ndiyo, sisi tulifuatilia kipindi alipoanza magonjwa, tulifuatilia kuhusiana na magonjwa yake,
Ndio. Ndio.
lakini tulikuwa naenda kumjulia hali, tukafanya kama vile vile unajua timu inaweza fanya nini kwa mtu wao, yeah, tulifanya kama hivyo, yeah.
Ndio. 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 Kwa historia fupi, wewe hauko mwanafamilia wa huyu kina dada Riziki ambaye ametuacha kwa siku ya leo?
Naweza sema mimi sio mwanafamilia tena, niko mwanafamilia.
Ndio.
Kwa sababu nini? Huyu dada tulikuwa naye kwenye timu yetu ya Umoja, na yani alikuwa kama mwanafamilia wangu kwa sababu alikuwa ananilea kama mtoto wake au kama kaka yake.
Ndio. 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 Ndio.
Na hivyo nina masikitiko sana ya kuachana na huyu dada kwa sababu tulianza naye tokea mwaka 2020 mpaka sasa.
Ndio. 2020. Na michango alikuwa anaweka kila kwa mwezi.
Na michango alikuwa anaweka, na alikuwa mwanakamati wa FC Umoja.
Ndio. Ndio.
Hivyo tulikuwa nasapotiana kwa kila jambo.
Ndio. Sasa hivi vyenye ametuacha dada yetu Riziki mahali hapa, unafikiria nani anaweza kuziba pengo yake ambayo imekwenda kuachwa kwa siku ya leo?
Ndiyo, mimi sina uhakika kama pengo yake itaziba kwa sababu Umoja tulikuwa tunamtegemea sana.
Ndio.
Kama kwa sasa hivi tuko na washabiki wa kike, kama timu yetu ya Umoja iko na brand, ni huyu dada aliyelala hapa.
Ndio. Ndio. Wow.
Ndio, hivyo hatujui kama alifanya, ya ndio.
Alifanya kazi kubwa sana.
Hivyo hatujui kama pengo yake itaziba kabisa.
Ndio, asante sana. Nashukuru sana, tuko hapa Malaloni ambapo dada yetu Riziki amekwenda kuzikwa kwa siku ya leo. Tukiangalia kabisa tuko na masikitiko makubwa sana, na tunajaribu kuongea na kujaribu kujadiliana kujua nini cha kufanya na kipi kinaendelea. Hivi baada ya kumwacha dada yetu hapa, watu wanaelekea mahali gani?
Nadhani watu wote wanaelekea ukumbini, ila sisi kama timu ya Umoja hatutaenda ukumbini.
Ndio. Ndio.
Sisi timu ya Umoja tutaenda na familia, tufanye kile kitu ambacho timu inaweza fanya kama gisi nilisema mbele.
Ndio. Ndio.
Yeah, tuende kufanya kile kitu timu ambacho kinaweza fanya.
Niambie siri, vipi kuko mchango wa pesa kidogo mnapeleka?
Ndio, yeah, ndio kuna mchango fulani vitu tunapeleka kwa familia kwa sababu aliacha.
Niambie siri. Kama elfu ngapi? Niambie siri.
Hapana, hapo siwezi sema kama ni ngapi, ila tutapeleka kwa sababu dada yetu alituachia, dada yetu tena mama yetu.
Niambie tu. Ndio. Ndio.
Yeah, alituachia watoto wadogo. Kwa hivyo tunabidi tuwalee wale watoto kama jinsi mama yao alikuwa anatulea sisi wana Umoja.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Mimi tutatoka sasa kidogo nje ya dada yetu, tuongee kidogo tu kuhusu timu yenu ya Umoja FC. Hii timu kwangu mimi ndio mara ya kwanza kuiona, na pia ni kama vile sisi wenyewe tuliishi kambini Nyarugusu, tukiona Umoja FC ni kama vile tumeona DE. Je, ile DE imehamia hapa hapa kwetu Louisville, Kentucky?
Hamna.
Hamna.
Ndio.
Haya, yani hii ni DE, ni umoja mpya.
Hii ni umoja tu.
Ndio. Katika hii Umoja mechi ngapi mnaweza kucheza na kuweza kuziwini?
Siwezi, yani sina uhakika kama Umoja tokea ianze tulishacheza mechi ngapi, sina huo uhakika, lakini kwa hii season tumeshacheza mechi 12.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mwizo 12 nadhani tulisha lose mechi nadhani mechi 5, tulisha win mechi 8 nikizani.
Mechi 5. Okay.
Ndio.
Ndio, kumbe mko vibabe kabisa hapa kwetu Louisville.
Ndio. Kama mnavyoona kwenye jezi zetu kunaandikwa Vipengu, japokuwa yangu haijaandika, ya ndio hivyo.
Ndio. Ndio. Na nimesema tu sababu nimesema kuona hii jezi najua hii mko wababe kweli wa mechi.
Ndio.
Je, mlishawahi kucheza na pale na ingine timu ambayo iko pale Lexington, Kentucky?
Timu gani? Young Star?
Young Star, yes.
Ndio, Young Star tulishacheza nayo karibia mechi 6.
Mchezo ulikuwa aje, mliwini au hamkuwini? Sababu najua nyie mko vipwembwe kabisa.
Mechi ya sisi na Young Star tulishacheza mechi karibia 6.
Ndio.
Mwizo mechi 6 wanatufunga mechi moja.
Kumbe mko juu sana.
Tuna draw mechi moja, yani wanatufunga mechi moja, tuna draw mechi moja.
Ndio. Ndio.
Yani zingine 4 tuna win.
Ndio. Okay, nipe siri, wewe unachezaga namba ngapi?
Mimi nilikuwa mchezaji lakini kwa sasa siko mchezaji, nishakuwa mwanakamati. Yani nishakuwa kiongozi wa timu ya Umoja.
Nini kilituma mpaka ukuwe mwanakamati? Nini kilisababisha?
Ndiyo cha kwanza ambacho kilisababisha unaona gisi mwili wangu gisi huko.
Ndio. Ndio.
Na kingine niliumia mguu, nilivunjika mguu, nikaona mie niache niende kwenye kamati kwa sababu kamati yetu kuna upungufu fulani, nikaona na mie niende kuziba hiyo sehemu.
Ndio. Ndio. Bado unacheza. Hiyo ni kama vile bado unacheza tu. Yeah, sababu uko mwenye timu hiyo hiyo ni kama vile unacheza tu, ndio.
Yeah, ndio. Kama nacheza kwa sababu ndio. Yeah.
Na kabla hujavunjika ulikuwa unacheza namba ngapi?
Oh, nilikuwa cheza fullback, yani nilikuwa cheza namba 2, namba 3, namba 4, namba 5.
Kweli.
Ndio.
Bwana, hongera sana.
Asante.
Ndio. Ndugu mtazamaji, kwa yote ambayo umekwenda kusikia na kuyaona, najua tumekwenda kufika mwisho wa kipindi chetu hichi, tunajaribu kusimulia. Bwana, kabla hatujamaliza, una kipi cha kuongea kabla hatujamaliza kipindi hichi chetu cha dada yetu Riziki ambaye alikwenda kutuacha?
Ndio, kitu ambacho naweza sema ni kufuatilia ndio TV gani tena?
TKTV.
TKTV Baraka kutokea hapa Lexington.
Ndio.
Na kingine ambacho nitawaambia, mwezi wa 11 tarehe 2 kuna game ya sisi na Bana Kongo.
Ndio. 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 Ndio.
Nilikuwa naomba watu wote.
Hiyo Bana Kongo kwa iko state gani au city gani?
Ndio, Bana Kongo ni hapa hapa Louisville, Kentucky.
Hapa Louisville, Kentucky.
Ndio, na ndo yani ndo watani wa jadi wetu, yani majirani wetu.
Ndio.
Yeah. Sasa hivyo hiyo mechi itakuwa tarehe 11,
Ndio.
mwezi wa 11 tarehe 2.
Ndio. Ndio.
Mwezi wa 11 tarehe 2 ndio tutacheza hiyo mechi.
Ndio.
Kwa sababu hivyo nilikuwa nakaribisha watu wote waje kuangalia hiyo mechi.
Ndio. Ndio. Bana, asante sana, asante sana, asante sana. Na kama venyewe umekwenda kusikia kwamba ndio.
Sorry.
Ndio.
Nilikuwa naomba hata TV yako ya GKT TKTV Baraka siku hiyo iwepo kwenye game.
TKTV. Ndio. Ndio, asante sana. Yani tutahakikisha tunakuwa pale masaa 24 tunakuwa pale full time kabisa. Bana, asante sana na tunashukuru sana kwa wewe kujitolea kuja kutupa mawili matatu kwenye TKTV Baraka.
Asante pia na kwako.
Ndio, asante sana.
Ndio.
Ndio.
Audio Jungle.